Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Atosha, Natasha, Mungu akubariki. Karibu, karibu dada, karibu, karibu, karibu. Mm-hmm. Network leo kinakatala leo, connection haiko bien. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu, karibu. Karibu, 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 karibu.
Unichunge, unichunge.
Karibu, karibu, karibu watoto ya Mungu, ninawasalimu nyinyi yote mlishakuwa pale, ninawasalimu. Jambo, jambo, shalome, shalome, shalome watoto ya Mungu, karibu, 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 karibu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Jambo Francine, jambo, jambo, shalome dada, shalome Atosha, Julienne, jambo, jambo, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, asante Bwana, asante Yesu, uko mwema Bwana, asante Yesu. Haleluya, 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 asante Bwana. Karibu, karibu katika mafundisho yetu ya siku ya leo ya namba tosha. Karibu, karibu. Jambo, jambo dada. Jambo, jambo, ninawasalimu nyinyi wote kwa jina la Yesu Kristo. Ninasalimu baba, mama, kaka, kila fasi yote kwetu Afrika. Ninasalimu venye biko Kanada, Australia, Amerika, nchi zote, Denmark. Ninawasalimu nyinyi yote, hasa ndugu wangu wenye biko Afrika, ninawasalimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Karibu, karibu, karibu. Tunaenda kuita batu, tunaita batu, tunaita batu, watoto ya Mungu, tunaita batu. Karibu, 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 karibu. Yanapita fahamu zetu. What happened? Niko na da Tunda. Mungu akubariki Tunda, karibu dada. Ya hali ya hewa leo haiko mzuri. Ya hali ya hewa haiko bien siku ya leo, naona kuko connection haiko bien. Ya Mungu awabariki, karibu sana, karibu, karibu. Ninaita watu, ninaita watu, karibu, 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 karibu. Tunaita watu, watoto wa Mungu.
Nalihangaika mimi shana sikupata msaada, nikaendea bantu ba dunia sikupata msaada, nikaendea waganga sikupata msaada, yeah.
Nikashuka kwa wale bafumu sikupata kitu.
Najiuliza
Niende wapi mie ili nipate basi msaada?
Macho yangu. Karibu, karibu, tunaita watu, niko naita watu, watoto wetu, ndio maana tuyaanza bado. Mungu akubariki omolisha kuwa pale, najua utaregrete. Leo tuna ujumbe wa Mungu enye anataka watoto yake leo basikie. Ya tuko na ujumbe kwa watoto ya Mungu bote, kila wote mwenye iko na misio ya kwenda mbinguni, kila wote mwenye anajiita ni Mkristo. Leo kuko sauti ya Mungu, kuko sauti ya Mungu. Alipenda watoto yake basikie siku ya leo. Batoto ya Mungu muko wapi? Batoto ya Mungu, ba mama benye balishazama ndani ya neno la Mungu, badada benye balishazama ndani ya Yesu, bale bote batumwa ba Yesu, ba esclave ba Yesu, ba esclave ba Yesu, batumwa ba Yesu biko wapi? Benye biko banatumikia mbingu biko wapi? Mungu anabataka magharibi ya leo. Anataka kila wote ule mwenye amekubali kuzama ndani ya neno la Mungu, ule mwenye alikubali kuzama juu ya dunia ya mbingu, ule mwenye alikubali kuacha kila kitu hapa duniani, ule mwenye alikubali kuacha yote ya ulimwengu, akaacha yote akayaona kama mavi, anaacha hataki tena. Mungu iko na sauti juu yake. Mtoto wa Mungu Mkristo, kokote kwenye uko, Mungu anakuhitaji. Kuko sauti anasema leo, anataka kukumbusha watoto wake. Haleluya, asante Bwana. Mungu anasema uikale pale usikie sauti yake enye anapiga tarumbeta magharibi ya leo. Angalia siku ya leo na date ya leo, Mungu anapiga tarumbeta tena. Mungu anapiga tena tarumbeta. Mungu anapiga tena tarumbeta kwa watoto yake. Bale bote baliotengwa, baliotengwa na ulimwengu, bale bote baliotengwa bangali matumbu za mama yabo, bale bote wenye Mungu alichagula, wenye majina yao yalishaandikwa katika kitabu cha uzima. Mungu anawahitaji. Mungu anapenda musikie neno yenye iko hapa siku ya leo. Anahitaji uisikie na uikamate makini. Yesu anakuja banduku. Yesu anakuya banduku, Yesu anakuya. Batoto ya Mungu muwe tayari, tuwe tayari sisi wote, tuwe tayari. Muache kusikia maneno ya Mungu mukaikamata mazoea. Munazoea neno la Mungu, mulishazoea. Aseme tusizoee, tusizoee kusikia maneno ya Mungu. Kila wakati unaposikia neno la Mungu, acha iwe mupya kwako. Acha wakati wote unasikia neno la Mungu, acha ikue mupya kwako. Usikuwe unasema tulishazoea, tulishaisikia sana, tulishasikia Yesu anakuya sana, mbona akuye? Anasema atakuja kwako saa yenyewe hautawazia, saa yenyewe hautawaza, ndio utamuona anachomoka pale kwako. Kuwa makini mtoto wa Mungu, kuwa makini na ukeshe. Bwana Yesu anakuya. Anasema tusizoee kusikia neno, tusizoee kusikia maneno ya Mungu. Tukizoea kusikia neno la Mungu, tutalia na kusaga meno, tutaregrete, tutajuta, tutajuta watoto ya Mungu. Wakati unasikia neno la Mungu, acha hii neno ya Mungu siku ya leo ifanye kitu kipya ndani mwako. Acha izale matunda. Utakaposikia sauti yake, anasema fungua moyo wako, aingie ndani mwako, akule na weye, alale na weye. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, Mungu anakuhitaji. Na wewe mwenyewe uyaweza kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anza kumpokea siku ya leo. Mwambie Bwana, niko hapa magharibi ya leo. Mwambie Bwana Yesu, niko hapa magharibi ya leo. Ninaacha yote ya ulimwengu. Baba, macho yangu yanakutazamia wewe, akili yangu inakutazamia wewe. Mwambie Mungu, niko hapa. Wewe mwenyewe uyampokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako. Wewe mwenyewe uyazama ndani ya neno la Mungu. Wewe mwenyewe uyazama ndani ya wokovu. Wewe mwenyewe uyakuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Leo magharibi Bwana Yesu anasema kuwa mtumwa. Anasema fungua roho yako. Anataka kuingia ndani mwako, afanye makao ndani mwako, aishi na wewe, alale na wewe na alamuke na wewe. Anasema leo surrender, leo shuka, shuka na kupiga magoti, mwambie Bwana Yesu, ninakiri yote niliyoyafanya Baba ni ya ubatili. Baba, kuja kwangu. Baba, ninakuita siku ya leo, unifanye kuwa mpya Bwana, ninaacha yote Bwana. Mwambie Yesu, anasema yeye mkimurudi naye atawarudi. Anasema ye peke, anasema tukimurudi naye ataturudi. Murudilie Mungu wako, acha venye ulikuwa unafanya, acha mambo yote ya ubatili, acha mambo yote ya ulimwengu, murudilie Mungu.
Murudirie Mungu, murudirie naye atakurudia. Njo gisi anasema. Haleluya, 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 mfalme wa amani. Haleluya, haleluya, jemadari wetu. Haleluya, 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 mfalme wa amani. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Robrese resorese. Mungu wangu, ninakuita magharibi ya leo, Roho Mtakatifu, karibu mara, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Tawala mkutano wa siku ya leo. Acha maneno yako ya siku ya leo Bwana, acha maneno yako ya siku ya leo yavale mwili Bwana, acha neno ya siku ya leo Baba ingie katika mioyo ya watoto wako, acha neno ya siku ya leo Baba endelee kuzaa matunda ndani ya watoto wako Baba. Onekana ndani ya roho za watoto wako, onekana ndani ya mioyo yetu Bwana, onekana Bwana, tunakuhitaji. Tuonekanie mfalme wa amani, tuonekanie magharibi ya leo Bwana. Tuko tayari kusikia neno lako, tuko tayari kusikia neno lako Bwana. Baba, tunakuja mbele zako, tunamwanga roho zetu mbele zako Bwana. Baba, anza fanya kazi ya roho zetu Bwana, anza kutengeneza Bwana, anza kujenga makao mapya ndani mwetu Bwana. Endelea Bwana, tunakuja mbele zako, tunashuka mbele ya miguu yako Bwana, tuko chini ya magoti yako Bwana, tuko chini yako Bwana. Anza kututengeneza magharibi ya leo, anza kututengeneza Bwana, tuko tayari Bwana, tunakupenda Bwana, tunakupenda Yesu, tunakupenda. Endelea kuleta tena upendo mkubwa juu ya watoto wako Baba, tunahitaji kukupenda zaidi Bwana. Achilia nguvu Bwana, tupate kukupenda zaidi, tukupende sana Bwana kama gisa tulikuwa tunakupenda mbele Baba. Acha tuanze tena kutumika kama gisa tulikuwa tunatumika. Tuombe yenye haiko ya kawaida, tusome yenye haiko ya kawaida Baba, tuanze kusikia neno lako haiko ya kawaida, tuanze kuomba yenye haiko ya kawaida Baba. Tuonekanie, bila wewe hatutaweza. Tunahitaji nguvu zako mfalme wa amani, tunahitaji uwepo wako Bwana Yesu Kristo, tunahitaji Bwana, tunakuhitaji nguvu mpya Bwana, tunakuhitaji, tuonekanie magharibi ya leo Bwana, tunashuka chini yako Bwana. Baba, tunakuja, tunajua tustahili Bwana, tunajua sisi ni wenye dhambi, tunajua sisi ni wachafu Bwana, tukubali magharibi ya leo, mie na huyu mama Baba, tukubali, tunashuka chini ya miguu yako Baba, tukubali magharibi ya leo Baba, turehemu, maana sisi ni wachafu, sisi ni wenye dhambi Bwana, tustahili mbele zako hata kutaja neno lako ndani ya kinywa chetu hatustahili Bwana. Tunakuhitaji mfalme wa amani, endelea kutuponda, endelea kutufinyanga Bwana. Tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja gisi tuko Bwana, utukubali Baba, tunahitaji kibali kutoka kwako Bwana, utukubali Bwana, utukubali magharibi ya leo, usitupite Bwana, usitupite Bwana, usimupite mama huyu, usimupite kijana huyu, usipite baba huyu Baba, usitupite wakati utakuja na mwaliko mkubwa Bwana, usitupite Bwana, usinipite Bwana, niko hapa Bwana, usinipite, usinipite mfalme wa amani, usitupite Bwana, usipite wa mama, usipite wa baba, usipite watoto wetu Bwana. Tunakuja mbele zako Bwana, tunakuhitaji magharibi ya leo, tuonekanie mfalme wa amani, tuonekanie kimbilio letu, tuonekanie Bwana, tuonekanie. Tunashuka chini ya miguu yako Bwana, tunashuka mfalme wa amani, tunashuka kimbilio letu, tunashuka jemadari wetu, tuonekanie magharibi ya leo. Sema nasi magharibi ya leo, sema nasi magharibi ya leo Bwana, tunakusifu, tunakuinua Bwana, tuonekanie magharibi ya leo Bwana, tunashuka kimbilio letu, msaada wetu Bwana wa mabwana, Bwana majeshi ni wewe Bwana, mfalme wa amani, ni wewe nyota ya asubuhi Bwana, ni wewe mzaliwa wa kwanza Bwana, tunashuka mbele zetu, tunashuka mbele zako Bwana. Uliokoa Danieli ndani ya shimo la simba, ukaokoa Meshaki na Shadraka, ukaokoa Bwana wa Isaka na Yakobo. Ni wewe tunakuita Bwana, ni wewe mfalme wa amani, ni wewe uliumba mbingu na nchi Bwana. Tunalibariki jina lako takatifu, jina lako kuu juu ya majina yote Bwana. Tunalibariki jina lako Bwana, mfalme wetu, muumba mbingu na ulimwengu Bwana. Uliumba kila kitu kiko hapa chini ya jua, ukatuumba na sisi Bwana, ukatuona kuwa bora kuzidia kila chochote kiko hapa Baba. Tunakusifu Baba, tunakuja mbele zako Bwana, utuone huruma, uturehemu Bwana, turehemu Bwana, rehemu nyumba zetu Bwana, rehemu familia zetu, rehemu waume zetu, rehemu Baba watoto wetu Bwana, rehemu Baba, uturehemu Bwana, rehemu wa mama, rehemu baba, rehemu wa mama, rehemu wa baba, rehemu watumishi wako Bwana, rehemu kanisa lako Bwana. Ona kanisa lako limeanguka Bwana, ona kanisa kwenye linaenda Bwana, kanisa lako linaenda kuanguka Bwana, kanisa lako linaenda kuanguka mfalme. Baba, tunakuja mbele zako Bwana, ungali katika kiti cha hukumu Bwana, ungali katika kiti cha rehema Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, turehemu, turehemu mfalme wa amani. Tunajua tunakuwa saa ya mwisho.
Baba, utukubali Bwana, usitupite Bwana. Tukubali Bwana, tukubali magharibi ya leo. Tunasarenda sisi na wamama wote, wamama wa dunia mzima, wazungu kama weusi Bwana. Tunashuka mbele zako Bwana, tuonee huruma sisi wamama. Baba tusamehe, Baba turehemu Bwana, tuonee huruma Bwana, tuonee huruma Bwana, tuonee rehema Bwana, tuonee rehema Bwana. Endelea kujenga makao ndani mwetu Bwana, endelea kututia nguvu Baba, endelea kututia nguvu Baba katika neno lako, kusoma neno lako, kuomba Bwana, kufundisha Baba, endelea kututia nguvu. Sie peke hatutaweza, tumevaa mwili wa uchungu Bwana, tusamee Bwana, turehemu Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Anazareti Bwana, tunakuomba tunasema amen. Haleluya, asante Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Haleluya, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante mfalme wa amani, asante kimbilio letu, asante jemadari wetu, hakuna mwingine aliye kama na wewe Bwana. Asante Bwana, asante mfalme, asante mfalme wa amani, asante kimbilio letu, asante jemadari wetu. Tunakusifu, tunasema asante Bwana, tuonekanie magharibi ya leo Baba, katika hii neno yako ya siku ya leo, acha kila mmoja aipokee kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Baba, rehema zako Bwana, rehema Bwana. Baba, ukituacha tutaenda wapi? Baba, tutaonekana wapi ukituacha Papa? Ukituacha tutaonekana wapi Bwana? Tutaonekana wapi Bwana? Usituache Bwana. Bwana usituache Bwana, umetununua kwa bei kali Bwana. Kazi uliyofanya msalabani, kazi uliyofanya Golgotha Bwana, ni kazi kubwa sana Bwana. Usikubali Baba shetani akabeba watoto wako. Usikubali shetani akadanganya wamama. Usikubali shetani akabeba watoto wetu Bwana, watoto wetu wa kike na wa kiume Bwana. Usingekubali shetani Bwana. Ona shetani gisa anaendelea kudanganya wamama. Ona si shetani anaendelea kudanganya watoto wetu, anadanganya waume zetu, anadanganya familia zetu. Baba utuonekanie Bwana. Usikubali Bwana, usikubali mfalme, usikubali Papa, usikubali Bwana. Ona kwenye kanisa linaenda Bwana, ona kanisa linaenda kuanguka. Ona kanisa linaenda kuanguka, mfalme wa amani. Tuonekanie magharibi ya leo Bwana, tunakuomba Baba, tunakuomba tuonekanie mfalme wa amani, tuonekanie kimbilio letu, mtetezi wetu Bwana, tunakukimbilia Bwana katika jina lako Yesu Kristo. Hacha damu yako endelee kutuonekania, damu yako tufunike mahali hapa tulipo, damu yako ifunike wamama wote, damu yako ifunike watoto wetu wote, damu yako ifunike waume zetu zote, ifunike kanisa lako, ifunike watumishi wa Mungu wote Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Hacha damu yako endelee kufunika video hii kwa jina lako Yesu Kristo. Kuwa pamoja nasi Bwana, tawala mahali hapa Bwana, onekana mahali hapa Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Bwana, utuonekanie. Acha uendelee kufanya midomo yangu iwe mipesi Bwana, ili nipate kusema yaliyo yako Bwana, nisiseme yaliyo yangu Bwana. Acha niongee yale yote unayoyataka Bwana katika kinywa changu Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Anazareti Bwana, tunakuomba tunasema amen. Haleluya, asante Bwana, asante mfalme wa amani, asante kimbilio, asante jemadari wangu. Haleluya, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu Mama Clemence, mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Bwana. Ninakusalimu Neema, Mungu akubariki sana. Mama Chela, Mungu akubariki sana, rafiki yangu, ndugu yangu, mpendwa wangu. Mungu akubariki, ninafurahi kukuona hapa dada, ubarikiwe kila umoja mwenye iko pale. Ninamsalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kushukuru mama, dada, kaka benye biko bananiachia komenti, banaacha komenti, banashe, banagabula neno la Mungu kwa watoto ya Mungu. Ninaenda kushukuru kwa kila umoja. Mungu awabariki sana. Ninashukuru kwa kila wote mwenye kwa ananiita, ananishauri, ananitia nguvu, ananitia moyo, ananisukuma. Mungu amubariki, kwa maana neno la Mungu lilisema akubarikie nitamubariki, akulainie nitamulaani. Basi Mungu aanze kukuonekania weye mama mwenye uko unakamata muda wako, unaniita katika kutelefone, tunaongea saa 2, saa 3, tunapartage neno la Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuonekanie, asikupite. Siku za Yesu zinakuja, siku inakuya, siku inakuya, sio mbali. Mungu atuonekanie, tuache distraction, tuache dunia na mambo yake, tuache mambo ya ubatili. Haleluya, asante Bwana. Mungu akubariki Charlotte, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Shalome dada. Serafina, Mungu akubariki. Karibu Mama Dodi, ubarikiwe sana fie wangu. I love you so much my baby. Nakupenda mtoto wangu. Ya Mungu awabariki sana. Ninawasalimu mwe bote kwa jina la Yesu. Tuko na mafundisho yetu ya siku ya leo. Mafundisho yetu ya siku ya leo, kichwa cha siku ya leo kinasema wakati umetimia ya kuvuna uliyoyapanda.
Wakati umetimia wa kuvuna uliyoyapanda, muda umeenea. Niko na message ya Mungu niliyopata jana usiku, watoto ya Mungu. Niko na message ya Mungu aliyonipatia jana usiku, nilikuwa nikilala. Mungu alipenda hii sauti yenye ninakuletea siku ya leo ikufikie. Anataka hii message aliyonipatia jana usiku ikufikie wewe mtoto wa Mungu. Wewe mwenyewe ushakubali kuacha dunia na mambo yote. Wewe mwenyewe ushakubali kuzama ndani ya Yesu. Wewe mwenyewe ushakuwa esclave, unakuwa mtumwa wake. Mungu anasema wewe mtengwa, na wewe mwenyewe uyakubali kumpokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yako. Mungu iko na neno juu yako. Mungu iko na neno juu yako siku ya leo. Mungu iko na neno leo siku yako. Nina neno yenye Mungu alinipatia siku ya leo jana usiku, akataka ile neno ifike mbele ya watoto wake, na njo neno nitaanzia. Sio neno ya hatari sana, ni neno yenye unazoea kusikia mu masikio, ni neno yenye ninaozoea kuongea kila siku, lakini Mungu anairudilia, Mungu anaendelea kuirudilia juu njo kenye anataka. Mungu hataki kitu hata kimoya. Mungu hataki hiyo mambo yote bilienda bikarudi. Mungu anataka tutubu. Mungu anataka tutubu, watoto ya Mungu. Musiwaze kuko vitu vingine venye Mungu anataka. Anasema hivi, tusipotubu sie bote, tusipotubu tutaangamia sie bote. Nani iko tayari kuangamia? Nani iko tayari kuangamia? Nani iko tayari kumkosa Bwana? Nani iko tayari wa kukosa mbingu? Nani iko tayari wa kwenda mumoto wa milele? Nani iko tayari? Nani iko tayari atie mkono yule aseme mie niko tayari? Nani iko tayari kumkosa Mungu? Lakini niko naona gisi batu bengi biko wanamkosa Mungu. Niko naona gisi batu bengi batabakia batajiokoa kwa damu. Dada, utaweza kujiokoa kwa damu? Nauliza question. Nani ataweza kujiokoa kwa damu? Nani ataweza kujiokoa kwa hii damu? Neema ya bure iko. Neema iko ya bure, neema ya bure bila hata endolare. Yesu alikufa msalabani, alitulipia madeni yote. Anatulipia deni yote, anasema ninawapatia wokovu ya bure. Sasa huku natafuta wokovu yenye utakia kutia mikono kukichwa, miokovu yenye utajiokoa wewe peke kwa damu. Dada yangu, upende usipopenda, sikia nikwambie, magharibi ya leo hautaweza kujiokoa kwa damu, kwa maana hawatakubali uingie mbingu kirahisi rahisi. Hawatakubali. Shetani hatakubali uingie mbingu kirahisi. Wakati Yesu atakuja na mwaliko mkubwa, anabaki, wewe unabakia. Wakati utabakia, nakwambia hautaweza kujiokoa kwa damu. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana, atusamee sana, atuhurumie sana, atusamee sana watoto yetu. Kama mnasikia mama aliniona iko anasema hivi, ni kwa maana ninaona mambo yenye yatakuya kesho, yatakuwa mambo mabaya sana. Yesu atakuja na mwaliko mkubwa. Hapana atakuja, anakuja. Yesu anakuya. Yesu anakuya, dada yangu. Usikie kujiokoa kwa damu, please. Hautaweza. Hautaweza kujiokoa kwa damu. Maana wakati ataingia tu, wamalaika wanachagula kila mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu. Ule mwenye iko na Saint Esprit ndio mwenye atachaguliwa. Kama hauna Roho wa Mungu hautapanda. Kila siku mimi nasemaka hii neno. Kama hautakuwa na Roho Mtakatifu hautapanda. Ni wakati wa kutafuta Saint Esprit. Ni wakati wa kutafuta Roho Mtakatifu ukuwe naye. Tembea na Roho Mtakatifu, lala naye, shinda naye. Kama hautakuwa na Roho Mtakatifu, dada, nakwambia upande ushuke, huyu Mungu hautaenda naye. Kwa maana anakuya sasa hivi. Anasema tukumbushe watoto yake watafute Roho Mtakatifu, mutafute mafuta. Mwenye hatakuwa na mafuta hatapanda, atajiokoa kwa damu. Anza utafuta gisi utapata Roho Mtakatifu. Hapana kubakia mu distraction ya hii mambo ya ubatili. Mungu anasema ataikunja dunia kama karatasi. Anasema dunia ataikunja kama karatasi. Haya mambo yote yenye muko munaona yote yatakamatiwa hivi, yote yatatupwa mumoto. Utakuwa wapi? Ile saa Mungu atakamata dunia kama karatasi, utakuwa wapi? Nataka kukwambia juu ya nini mimi nakwambia utafute Roho Mtakatifu. Juu ya nini mimi nasema utafute Saint Esprit? Kwa maana tukiangalia manyumba yetu tuko nayo ita expire.
Tukiangalia manguo tuko nayo ita expire, magari tuko nayo zina expire, chakula tuko nayo ina expire, vitu vyote tuko nayo mwa hii nyumba vina expire, kila kitu kina expire. Weye peke pale uta expire. Nani mwenye hata expire? Sie bote tuta expire, sie bote tuta expire, lakini kuko kitu kenye hakita expire. Kuko kitu kenye hakita expire, ni esprit yako. Esprit yako haita expire, lakini weye wote uta expire. Kwa maana hivi vitu vyote tuko tunaona hapa kudunia vyote biko na expire dates. Biko na expire date. Magari iko na expire date, manyumba iko na expire date, manguo iko na expire date, chakula ukienda mshope kuuza iko na expire date. Nini yenye haina expire date? Vitu vyote biko na expire date, na weye peke uko na expire date. Mie niko hapa niko na expire date. Kenye hakitakuwa na expire date ni esprit yako. Ni Roho Mtakatifu njo haitakuwa na expire date. Roho Mtakatifu haitakuwa na expire date. Njo maana mtoto wa Mungu, anza kutafuta ule Roho wa Bwana, anza tafuta ule Roho Mtakatifu aendelee kufanya makao ndani mwako, aendelee kufanya vitu vipya ndani mwako. Acha kulala, acha distraction. Mambo yote unayaona ni ubatili. Mambo yote unayaona yatapita na mambo yake. Dunia itapita na mambo yako. Roho yako italala wapi? Roho yako italala wapi? Sikia mambo yenye Mungu alinionyesha jana usiku. Batoto yetu, Yesu anakuya. Tunasema munazarau, tunasema munazarau. Chunga. Mungu anasema Bakristu bengi batabakia. Anasema Bakristu bengi bote, anaona gisi banabakia. Anaona gisi kanisa, makanisa na makanisa zinabakia. Nikisema Bakristu, muko amo wajakazi, muko amo waimbaji, muko amo bapastere, muko amo bale ba mama bajakazi biko wanahubiri kila siku tunahubiri, kuko bengi batabakia, bapastere bengi batabakia, baimbaji bengi batabakia, Bakristo ndio wenye batalia sana, Bakristo ndio bataregrete sana, kwa maana kama kuko batu batabakia bengi ni Bakristo. Bakristo ndio buluma, ndio yenye Mungu iko analia. Uko Mkristo wa bongo bongo, uko Mkristo mugulu moya huku ingine mugulu huku. Mungu iko analia juu yako, Mungu iko anatoa machozi juu yako, utabakia. Utabakia. Kwa maana anasema wakati atakuja kunyakua kanisa, yeye tu kanisa inapanda. Kanisa inapanda tu mwele dakika puf, kwa maana alisema ni kufumba na kufumbua. Wakati kanisa itapanda, pale pale munyama naye anatoka. Haleluya. Pale pale kanisa inapanda na munyama analamuka naye. Yesu anakamata tu walio wake anapanda nao pale pale, munyama anakuya. Munyama naye hatafanya dakika 5. Kanisa tu ikiondoka, Roho Mtakatifu akienda pale pale na ule munyama ule antikriste pale pale naye anatoka. Anakuya. Anasema watoto wangu kimya. Munalia nini? Kwa maana ile kanisa itaenda, batu bengi batalia. Batu bengi batalia, itakuwa ni ajabu. Yesu anasema itakuwa ni siku ya ajabu. Batu batalia, batu bataregrete, batu batatupa watoto, batu, kila mtu atakuwa kivyake. Anasema wakati atapanda unabakia weye mama, wewe uko na Ukristo wa fake. Wewe haupendi kusoma neno la Mungu, haupendi kuomba, haupendi kufanya mazuri, haupendi kuzama ndani ya neno la Mungu. Uko Mkristo munafiki, uko Mkristo wa hipokriti. Anasema wakati utabakia, munyama atafika na kuya. Pale pale kanisa linapanda, munyama naye anatoka kuzimu anapanda. Kisha atakuya, atakutana muko munalia. Atakutana benye balibakia bote biko banalia. Kisha atasema, batoto yangu munalia nini? Munalia nini? Mukuwe na amani. Mie baba yenu ninakuja kuwapa amani. Imagine, ulikuwa mkanisa kila siku, unatoa sadaka kila siku, unatoa chakumi kila siku. Atabambia musilie, mie baba yenu ninakuja. Nani atakuwa baba yako kwa hiyo wakati? Baba yako mpendo alikufa juu yako, alishapanda na kanisa. Sasa ule mwenye anakuya wa pili anakuambia usilie, niko hapa mie baba yako. Baba yako anakuya wa pili. Ule baba ulimkatala wa neema, baba mwenye huruma, baba mwenye huruma, mwenye msamaha, anakusamehe kila siku usiku na mchana. Unamkatala leo, kuna kuya baba yako mwenye hana huruma. Baba mwenye hana huruma atafufuka, atakuya, atambia watoto yangu msilie. Atafanya dunia mzima kuwa kimya, atabanyamanzisha.
Munalia nini? Nakuya kumaliza kila kitu. Mie Mungu, mie Mungu wenu, mie baba yenu atajiinua, dunia inakuwa yake. Roho Mtakatifu alishaenda, Saint Esprit alishaenda, kanisa lilishaenda. Mutaona baba yenu wa mpya anakuya, atabambia munyamanze, musilie. Na sasa atasema musilie, ataleta maisha mazuri sana. We muko nalia nyumba, utapata nyumba. We muko nalia gari, aseme nitembezee gari kubwa, utapata gari. We muko nalia chakula, utapata chakula. We muko nasema nitoke Afrika nikae Ulaya, utakuya kwa bure. Hakuna dokima tena, hakuna tena paseporo, utakuya kwa bure. Baba yenu ataleta amani. Anasema kanisa likishaenda, kanisa likishanyakuliwa, kutakuwa amani. Benye balikuwa banalia bote batanyamaza kimya, kwa maana ule baba wa pili sasa atakuya, ataleta amani, ataleta raha. Wafungwa mu magereza watafunguliwa, ba homeless bote watatoka nje, batabapa manyumba mazuri, batabapa kila kitu, mutakuwa na raha, batu bote batakuwa na raha, mutakuwa na pesa, mutakuwa na dolare bila kuzitumikia, mutaikala mu manyumba bila kulipa bili, mutaikala mu manyumba bila chochote, hamutakuwa na shida. Amani itaingia mpaka munasahabu, munasema hey, hata wenye balienda mbinguni, sie tunabakia tuko na maisha mazuri. Aseme mutajipiga kifua, mtasema ni afadhali sie na sie tunabakia, balienda na sie tunabakia, lakini tuko tunaishi maisha mazuri, maisha yenye sikukuwa nayo. Dada, hapana kulia, waye fanya bukristu bwako wa hypocrite, fanya bukristu bwako wa bongo, bukristu wa unafiki. Yesu anakuya, baba yako wa pili iko anakuya, atakupa maisha mazuri. Bile venye ulikuwa unalia miaka yote utavipata. Babwana, unataka mariage, utapata mariage. Ile siku baba yenu wa pili akikuya, kila kitu kitakuwa sawa. Wakati batu wataona dunia inakuwa ni fête na fête, manake atafanya kanisa sasa inaenda, batu basiregretter, atabapa maisha mazuri, atapatia batu maisha mazuri juu batu basibaki banalia, bakwe baseme bakwe tu bien, basikuwe na mastress. Kisha muda mfupi, muda mfupi, muda mfupi, teknoloji inakuya, banatangaza kuma radio, banatangaza kwa ile simu uko nayo, banasema, batasema nini? Batasema unaenda kufungula mai ku robinet munyumba, sulisha zoea, unaenda ku robinet, unaenda kufungula mai, hakuna mai kutoka ku robinet. Unakamata gari yako unaenda kunya petrole, essence haitoki kule. Unasema ngoja nibebe kwa watoto kwa masomo, hakuna masomo, imefungwa. Kila kitu kitakuwa, lakini utajikuta vitu vyote walikupatia binakuwa bina freiner. Petroli haupate tena, unafungula mai ku robinet munyumba, mai hauione. Unataka kwenda kuuza chakula watoto, banakwambia mbele ya kukuya kukufungulia mai. Unapiga simu, alo, alo, mbona mai sione mai munyumba, mbona sione mai nakauka, mbona banatukatia mai, mbona banatukatia mai? Unapiga simu wanakwambia kuya ku ofisi. Kama unataka mai kamata 666, kama unataka mai ifunguke 666. Unaenda kuuza petrole ku gas station, banakwambia petrole haitatoka mpaka ukamate 666. Unaenda kushope kuuza chakula, wanakwambia mpaka ukamate 666. Unaenda wapi? Wanakwambia mpaka 666. Una regretter nyumba, wanakia kukuambia mnyumba, unasikia odi odi, karibu ni nini? Karibu ni wageni, wageni wanaingia ni nini? Kama unataka kubakia mwa hii nyumba 666. Dada, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Utakubali hautakubali? Jitetesa kwa damu. Leo wokovu iko neema ya bure, unaizarau. Kuko batu watakuwa yulu yako, kuko batu watakuwa na condition, batakupa condition na ile condition hautaiweza. Leo Mungu anatupatia wokovu ya bure bila hata dolari moya, ya bure bila kulipia, ya bure. Tunalala amo tunajigadagura, lakini leo unakatala hii neema. Siku inakuya, Bwana Yesu anakuya kukamata kanisa. Jikaze sana mama yangu, usikose mwa ile nombre, usikose mwabale bachache benye alisema, mwabale badogo benye alisema batapanda, usikose mwabale badogo. Jikaze sana, usikose kwenda mwa hii groupe enye inakuya, kwa maana kwako itakuwa shame. Batu batafanya nini? Batu bataona haitawezekana, nibakie bila mai, nibakie hivi na hivi, nipige tu cachet, nibakie hivi na hivi, munipatie tu. Batu bengi batalia, batu bengi bakristu batakatala, bakristu bengi juu walisoma hii neno, njo siku itaingia mu masikio. Leo biko nakwambia ingia, unaisoma sa mwenye uko haraka. Banakwambia soma Biblia, kitabu cha Ufunuo 13, soma, unaisoma uko pressé, sina muda, sina muda. Lakini ile siku utaisoma mara 30, hautaitoka hako na haitaingia.
Utasoma hii neno mara 10, mara 13, unaona hii kitabu cha Ufunuo 13, utaisoma haitaingia. Utabakia huko unaisoma hautaielewa. Siku ilishapita ya kuikala ku Bible tena itakuwa haiko tena, haina tena thamani. Ni muda wa kusimama, ni muda wa kujiangalia. Acha kupatia televizio muda mrefu. Acha kupatia maisha yako masaa za mingi. Unamuima muda Mungu saa. Unamuima Mungu saa. Sikia katika kitabu cha Mezali. Sikia kitabu cha Mezali gisi anasema. Kitabu cha Mezali 8:17. Sikia gisi anasema, tutasoma kwa jina la Yesu. Anasema, nawapenda wale wanipendao. Unasikia? Nawapenda wale wanipendao. Mungu anasema anapenda wenye wanamupenda. Dada, unampenda Mungu? Unampenda Yesu? Kama unampenda, maana anakupenda. Kama haumupendi, Mungu hakupendi. Mungu hakupendi. Ile maandiko iko wazi. Maandiko iko wazi. Kama haumupendi Mungu hakupendi. Louise, Mungu akubariki, karibu sana. Bettina, Mungu akubariki. Verina, Mungu akubariki sana, karibu sana. Anasema ase nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Na wale wanitafutao kwa bidii. Huku unapana masaa zako za mingi, huku unazipatia nani? Muda wako ya mingi unaipatia maisha yako ya kuharibika. Mabitu vya ubatili ndio unapatia maisha masaa za mingi. Unakatala kubakia kumagoti, unakatala kupatia muda kusoma Biblia, unakatala kupatia muda Mungu wakati huku unamsifu, unakatala kumwadore Mungu, unampatia muda mingi, unamsondeka Mungu, unapatia maisha yako yote, unaipatia muda mwingi. Maana anasema wanipendao, aseme nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Ndio gisi anasema, na bale banamutafuta kwa bidii. Sasa wewe uko unafaa 3 heures du temps uko ku telefone, 3 heures du temps uko ku television, uko unaangalia ma movie ya ba Nigeria, ma action, ma vitu gani. Una eske uko unamtafuta Mungu kwa bidii? Hautanambia unakawia ku telefone 2 hours, 3 hours uko ku television, unaikala asubuhi mpaka magharibi ku television. Unataka kuniambia Mungu unampenda? Haumupendi Mungu. Unaenda kukazi, wewe peke yako unajilombea overtime. Munipe overtime. Juu ya nini ile ya overtime hawezi kupenda uikalie kunyumba, usifu tu Mungu, au ukamate tu Bible usome. Mungu akuone aseme, mtoto wangu anakatala overtime, anakuya tu juu ya kukamata Bible. Mimi nakwambia wakati wanasema overtime, Mungu anaona moyo wako unasema nini. Moyo wako unasema nini? Pale pale wanasema overtime, roho yako inaharibika. Juu ya nini wanatuambia mandatory? Juu ya nini wanatuambia mandatory? Nilikuwa napenda kusoma neno la Mungu. Ningeenda huko kunyumba kusoma neno la Mungu. Mungu anaona moyo wenye uko tayari. Mungu anaona moyo wenye unampenda. Mungu anaona mwenye anampenda. Kwa maana anasema wanipendao watanitafuta kwa bidii. Kama unampenda Mungu, utamupa masaa mingi. Lakini nani atasikia? Siku inakuya. Siku inakuya. Haukujiumba. Kulala yako na kulamuka ni neema. Bangapi balikufa? Angala Facebook inaenea tu, ma rest in peace. Tena batoto badogo badogo. Hakuna bazee tuko tunaona banakufa. Benye tuko tunaona ni ba jeune garçon, 30, 25, 40, njo biko banakufa. Ba jeune na ba jeune, rest in peace, rest in peace. Kuko ngine garçon alikufa jana. Batoto batoto, hakuna maiko naneza tena 50, hakuna maiko naneza 60, bakukufa kufa biko banakufa. Sasa turu yako inakuya. Turu yako inakuya. Mungu awabariki. Mungu awabariki kama mtaendelea kushare, muendelee kugabula neno la Mungu, muendelee kusapoti kazi ya Mungu. Mimi nabambiaka, mimi sibembelezaki yangu mtu. Ukipenda ushare, ukipenda usishare, kwa maana kila mtu atalipwa. Unasikia gisi titre ya leo iko? Aseme muda unakuya. Ni wapi tena? Aseme wakati umefika wa kuvuna ulichokipanda. Wakati umefika kuvuna ulichokipanda. Muda unakuya. Muda unakuya kila mtu kuvuna venye alipanda. Nisiwabebe mbali, tusiende mbali, acha niseme neno enye Mungu alinipatia jana usiku. Jana usiku neno enye mimi nakuletea ni hii. Kama utapenda kusikia, kama utasikia, kama utavikamata ni vya muzaa, utakamata ni vya blague, weye we peke vinakuangalia. Bora hautasemaka sikusikiaka. Kwa Mungu hakuna masababu. Sikusikiaka. Nilikuwa pressé, nilikuwa naenda kukazi. Kwa Mungu vile havitakuwaka. Oh, hivi na hivi Mungu naona, kwa Mungu hakuna. Anasema ni 100%, 99 kwake haiko, 100 kwa 100. Nilikuwa nalala usiku jana, nikaona vitu mingi sana Mungu alinionyesha.
Kama mimi nasema ni vitu mingi, sio kila kenye Mungu ananionyesha nitawaletea hapa. No. Sio kila maufunuo Mungu ananipatia niwaletee. Kuko ingine maufunuo Mungu ananipatia sitasema hapa kwenye muko. Mie nabaletea ufunuo enye itawafaa, enye itaenda kugeuza maisha yako na kubadilika. Kwa maana ile ufunuo akishanipatia mimi nachagula, mimi nasema hii nitasema, hii haiko yabo. Kuko ingine ufunuo ananipatia yangu mie peke, yenye niangalia mie peke. Na ile yenyewe naniangalia mimi peke sitakupatia, nitakupatia enye Mungu alitupatia, enye alitupatia sie bote kwa jumla, yenye natuangalia. Nilikuwa nikilala usiku, niliona mambo mengi sana. Niliona mambo mengi sana. Niliona mambo mengi sana. Nikafika fasi moja kubahari, kulikuwa maji. Pale kubahari kulikuwa batu benye banakuwaka banaloba, aba batu ba pêcheur banakuwaka banaloba. Wakati nilifika pale kumuchanga, sijua batu baliishi kumai, banajua vitu vya mai. Pale kumuchanga kwenye nilifika kulikuwa boti. Sijua kama mnajua boti. Boti hii, boti yenye inawakaka na moteur. Hii boti ya mumai, hapana bateau. Kuko bateau na kuko ile ya boti. Sasa mie ni boti njo niliona iko pale kumuchanga. Biko wanataka sasa baisukume. Juu wanafanyaka, ikishakuwa pale kumuchanga, banaisukumaka, kisha ule mwenye iko mule anafika anawasha moteur. Maana banawashaka moteur, moteur inawaka, ikishawaka, batu bakishaingia njo wanaisukuma mumai hivi, njo inafika inaenda na moteur ilishawaka. Mie nikafika pale, balikuwa bashawasha moteur. Yes, balikuwa balishawasha moteur ya ile boti. Wakati baliwasha ile moteur ya ile boti, mi nikafika pale. Wakati nilifika pale, nikakutana banataka kuisukuma. Sasa nitaka kuisukuma, nikabambia, "Mbona munataka sukuma hii boti saa hii na hamuyakuwa batu? Mbona munataka sukuma mwa hii boti na hamuyakuwa batu?" Bakanambia, "Hamuyakuwa batu,